Kwa hivyo tunaanza na utanzu wa semi. Kabla hatujaanza utanzu wa semi, nataka kukumbusha katika fasihi simulizi kuna tanzu ngapi? Tanzu za fasihi simulizi ni ngapi? Uliziandika? Tanzu za fasihi simulizi ni ngapi? Tuzihesabu. Kuna hadithi, kuna mazungumzo, kuna semi, kuna maigizo na ushairi simulizi. Hizo ndizo tanzu za fasihi simulizi. Tanzu za fasihi andishi ni riwaya, hadithi fupi, tamthilia na ushairi. Huo ni ushairi andishi. Kwa hivyo unapaswa kukumbuka hivyo, kwa sababu sasa tunashughulikia semi, na semi ni utanzu wa fasihi simulizi. Kwa hivyo ukiulizwa semi ni nini, unasema ni kauli fupi za nini? Za kisanaa zenye maana iliyofichika. Sanaa ni nini? Si ulifunzwa sanaa tukianza? Uliambiwa sanaa ni nini? Ni ufundi wa kuwasilisha hisia na fikra za binadamu. Namna ambavyo unaweza kuwasilisha hisia zako au fikra zako. Unaweza kuwasilisha fikra zako kwa kuziandika mahali, unaweza kuchora picha, unawasilisha hisia zako, si ndio? Kwa hivyo sasa ndio maana tunasema ni kauli fupi za kisanaa zenye maana iliyofichika. Kwa hivyo kisanaa sasa, hii sanaa yako umeiandika sasa, ndio ikawa ina maana iliyofichika. Hiyo ndio semi. Na kuna vipera 9 za semi, unapaswa kushughulikia zote 9. Kuna methali, kuna vitendawili, kuna misemo, kuna nahau, kuna misimu, kuna lakabu, kuna mafumbo, chemshabongo na vitanzandimi. Hizo ndizo hivyo ndivyo vipera vya semi 9. Unapaswa kusoma vyote kwa sababu vyote utatainiwa katika karatasi ya 3 fasihi simulizi. Unaweza kutainiwa yote ile. Kwa hivyo leo nakufunza tu, tunaanza na semi, utanzu wa semi. Na nimesha kueleza maana ya semi, nikakwambia ni kauli fupi za kisanaa ambazo zina maana iliyofanya nini, mafunzo iliyofichika, si ndio? Kwa hivyo ufumba ujumbe, hiyo ndio sifa yake ya kwanza. Inafumba ujumbe, ina maana kuwa inaficha nini? Ujumbe wake. Pili, hutumia taswira kupitisha ujumbe. Taswira ni picha, na ni ile picha inakuja kwenye akili yako baada ya kusoma ile semi. Ukisoma ile semi, kwa mfano, kwetu ni Jehenamu, hiyo ni semi, kwetu ni Jehenamu. Tayari unaona Jehenamu kwenye nini? Kwenye akili yako. Jehenamu ni wapi? Jehenamu ni wapi? Nimekwambia uniambie kwa Kiingereza. Ni kule kwa shetani ambapo kuna mateso mengi, si ndio? Kwa hivyo unaona kwenu kweli kuna mateso mengi, unaona? Pia sifa nyingine tofauti ya semi hupatikana katika jamii ilizozibuni. Kwa hivyo inapatikana katika ile jamii ambayo ndiyo asili ya semi yenyewe iliyozibuni. Kama imebuniwa kutoka jamii fulani inapatikana huko. Kwa mfano, semi kama methali, ile methali ya mgagaa na upwa hali wali mkavu imetoka katika jamii za pwani. Hata vile unaambiwa weupe na weusi ulinganishwa na vitu mbalimbali kutegemea na mazingira yake. Unasikia mweupe kama nani? Kama maziwa, au mweupe kama theluji, au mweupe kama mpigo, kutegemea mahali umetoka. Mweusi kama makaa. Kama kwenyu kuna theluji utatumia hiyo, si ndio? Kwa hivyo kulingana na jamii husika. Pia huwasilisha ujumbe mrefu kwa maneno machache. Semi huwasilisha ujumbe mrefu kwa maneno machache. Kwa mfano utapata kuna methali juhudi si pato, imefupisha ujumbe wake mrefu. Yaani kuambia mtu kufanya bidii sana na anakosa kufanikiwa. Wakati mtu anafanya bidii na afanikiwi, unamwambia juhudi si nini?
Si pato. Kwa hivyo unatumia maneno machache. Kwa hivyo semi hutumia maneno machache sana kueleza ujumbe ambao ni mrefu. Alafu ni tanzu tegemezi. Yaani ni tanzu ambazo zinategemeana. Unaweza kuona methali inatumika katika kueleza mambo kadhaa. Yaani zinategemeana. Ni tanzu ambazo hutegemea tanzu nyingine. Kama wakati unaelezea hadithi unaweza kutumia pale methali, si ndio? Ndani ya ile hadithi. Kwa hivyo inategemea tanzu zingine. Umuhimu wa semi. Umuhimu wa semi. Semi hutoa mafunzo ya aina fulani. Inatoa mafunzo, ina maana kuwa inaelimisha. Kwa mfano, methali mwenda pole hajikwai inakutaarifu, inakupa maarifa kuwa usifanye mambo bila nini? Pupa. Ufanye mambo bila pupa, yani bila haraka. Pili, umuhimu mwingine wa semi ni kuwa ukuza uwezo wa kufikiria. Yaani ukiangalia kama vitendawili au methali inakuhitaji wewe kwanza ufikirie ndio uweze kupata nini? Jibu. Ukuza utangamano katika jamii. Yaani hapa ina maana kuwa inajenga uhusiano wa karibu miongoni mwa watu wanaotumia. Kama umempa mtu lakabu, jina lakabu ambalo unatumia si lile lake la kawaida, sina maana kuwa mna uhusiano wa karibu ukianza kutumia lakabu. Umeona kama hawa nimewaambia anaitwa Cynthia, wakamuita ile ingine, si ndio? Wana uhusiano wa karibu naye. Pia huburudisha na kutuliza bogo. Kwa hivyo unaweza kusikiliza semi, unaweza kutegeana vitendawili na kushiriki katika vitanzandimi ili kutuliza bogo baada ya siku au baada ya shughuli za kazi. Kwa hivyo inaburudisha na kutuliza bogo. Pia utasfidi lugha. Yaani inatumiwa badala ya maneno yenye aibu au maneno makali. Usemi mama yake amezaa, unasema mama yake amefanya nini? Amejifungua. Inatafsidi ile lugha. Haya, umeelewa kuhusu semi?